Na sisi kule Khwisero tumeamua liwe liwalo, 2027 Rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei. Mwenye anasikia wivu aende ajinyo. Na kuna wanaume wengine walianza chama juzi, mlisikia sijui Sikiza Ground. Acha niwaambie, kama mliona hiyo hafla ya hiyo kuzindua chama, ule wanaitanga Kalonzo Musyoka alisikia ground akapotea, hakuenda hapo. Ule anaitwanga Martha Karua alisikia ground akapotea. Ule mwingine alikuwa anatusumbua sana, alikuwa Matiang'i, alisikia ground akapotea. Kwa sababu manufaa ya agenda hiyo chama ni ukabila, shares, ufisadi, vitina. Ukipata mwanaume ambaye analia kila siku, asubuhi analia juu ya mwanaume mwingine, mchana analia juu ya mwanaume mwingine, usiku analia juu ya mwanaume mwingine, mpaka tuulize bibi yake, kwani huyu jamaa hata kwa nyumba usiku analianga tu hivi? Ya mwisho, kwa sababu mimi nimeleta pesa, haja yetu ni kuleta vitina yetu ya Kakamega tutakuja kupiga kama tuko peke yetu. Saa hii ni pe. Mheshimiwa Faruk, umeongea vizuri sana mambo ya SHA. Na nimeona gari ya SHA iko hapa. Na hii watu wa SHA mpaka waambiwe ukweli. Sheria ile tulipitisha bunge ya primary healthcare ilisema ya kwamba Mkenya yeyote akienda kwa hospitali ya dispensary, akienda kwa hospitali ya health center na amejirejista katika SHA, atibiwe bure. Atibiwe nini? Mtu akija level 2, level 3 na level 4 zingine, bora amejirejista katika SHA, atibiwe bu. Kama anahara, madamu yake iangaliwe bu. Alafu apewe dawa ya nini?